Mapadri mishumaa na wataweka kuzunguka nyumba ya milele ya mpendwa wetu Padre Vedastus Nyamurundwa. Mshumaa huo unaowaka ni ishara ya utukufu wa Mungu ambao unakuja kufukuza giza la uovu na kufanya ulimwengu wote uangazwe na mwanga wa milele. Mishumaa hiyo inaonyesha pia jinsi roho zetu zinavyopaswa kung'aa tunapokwenda kukutana na mapadri. Wanaweka mishumaa hiyo kuonyesha uang'avu wa roho ya mpendwa wetu Padre Vedastus Nyamurundwa.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape, e Bwana, wapumzike kwa amani. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Bwana awe nanyi. Bariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.